Wapi? Hiyo si maisha ya ngedere kama anataki chai. Kumbe chai anaitaka, isipokuwa birika kuipata na mkate apate kijiko wapi? Wewe ukisema hamna, wamekuja wamejiandaa kutaka kupata matokeo, lakini wapi hawajaipata. Sasa ni wakati sahihi sasa wa Mzaramo wa Simba. Nishaongea na wakili wangu, wakili Ngasa, wakili wa Africarius, nimemwambia sasa ni rasmi kwenda kumfungulia mashtaka Benchika. Na mashtaka yake ni mashtaka nani, mahakama ya kibiashara Kisutu. Nishaongea naye na nimemwambia afanye utaratibu twende, kwa sababu viwango vya wale wachezaji uliowaona leo wa Simba wanavunja jasho ndo wale wale. So Duchu wako wengi, Mzamiru Yasini Seremba umeona alichokifanya leo? Alichokifanya leo hatari. Kwa hiyo ina maana ni muda sahihi sasa wa kwenda. Unajua mashabiki wa Simba wako kama 60,000 hivi, lakini mashabiki 49,000 wameungana na mimi. Kuna mashabiki wale ngonjongonjo waliokuwa wananibeza baada ya kuposti kwamba Benchika ndo katufikisha hapa, baada ya kuwa wanabeza. Sasa hivi wale wote wamepanda gari langu wanamuona sasa, na leo kadhihirisha. Ujue kumfunga Azam goli 3 sio mchezo. Toka kaanzisha timu yake hajawahi kupigwa 3-0. Hiyo rekodi wewe sijui unayo. 3-0 mimi sijawahi kumuona kupigwa 3-0, 3-1.
Bila na Simba au?
Hata na Yanga 3-0. 3-0 hawajapata goli, 3-0, 3 nunge. Umewalabua. Hajawahi kulabuliwa hivyo. Lakini leo nimemfunga. Yeye aliwahi kumfunga Yanga 3-1 sijui 3 nini ile wakarusha ngumi wale. Aliwahi kumfunga 3-1, 3-0. 3-4-1 sijui. Ile Israeli Mkongo anakongotwa. Sasa umesikia. Kwa hiyo ina maana sasa hivi ni wakati sahihi sasa wale waliokuwa wanampinga Mzaramo mwenye Simba yake waungane na mimi sasa. Kuhakikisha kwamba Benchika tunamfikisha kwenye mahakama ya kibiashara kwenda kumshtaki, kwa sababu haiwezekani Mzaramo mimi nisononeke, nimetolewa na Mashujaa mechi 5, unamuona anakaa Saido mbele. Mbele Saido huwezi kumchezesha mbele, unampa majukumu ambayo sio yake. Mpe chini, ukimweka juu lazima ashuke chini aje kudonyoa. Kwa hiyo ukija mpira umekuja kwa Shomari Kapombe au Mohamed Hussein, akikiataki kati pale unamkuta beki kaweka kifuani, anatuliza chini, wanaanza moja. Mwisho wa siku tunaona haya, leo unaiona hii hapa. Kumpiga Azam sio mchezo. Mgunda kakabidhiwa timu juzi tu. Siku hiyo hiyo hajafanya hata mazoezi, kakabidhiwa, tuko kule Mtwara na Ruangwa. Balaa umeliona, boli imetembea. Lakini umekuja tukaja hapa mechi mbili zote anaokota pointi 3. Sasa historia ya Mgunda ukija, ndio maana hata kwenye mechi za kimataifa zile za wakati ule, hatua za awali na kina Big Blade sijui nani, alikuwa akifika kule anatia 2, anakuja huku anatia 2. Kaenda na awamu ya pili katia 2, kaja huku katia 2, akaja mzungu. Sasa huyu Mgunda tunafeli wapi? Tusiwe watumwa. Mgunda ndo anatakiwa tumwachie Simba yake, anaijua. Kwa sababu unakaa mtu unasema kwamba hii wachezaji hawana fitness, sijui wachezaji nini. Wachezaji si ndio hawa? Hao waliokuwa Benchika hawataki, anasema umri wao mdogo, yeye yupo kwa ajili ya matarajio ya sasa, sio mipango ya baadaye. Hawataki mpaka mimi nikaposti watu wakaleta shida. Sasa hivi wote leo nimewaona Mzaramo ulikuwa ukweli. Hata mimi nilicomment vibaya. Mimi ukweli naambia mimi sina maneno, mtasema wenyewe. Mtasema. Sasa niwaambie wana Simba. Unajua sasa hivi ndio tunakwenda sasa kwenye mlungu chibidu. Wa kunai kawia pasi, wa pasi anaenda kunai. Mungu anageuka sasa. Wajuu anashuka chini, wa chini anajua. Sisi kuna baadhi ya watu mashabiki wa Yanga, oh, Mgunda ana lolote, hadi wa Simba. Wale ambao mimi sasa nawaita wao machawa. Wale Simba uzolelanga, Simba wasiokuwa na faida. Walikuwa wanakaa, oh, mnamsifia huyo Mgunda ili timu mbovu, tumuone sasa hii. Leo ameona kimefanyika kitu hakijawahi kufanywa na Simba. Kumpiga Azam aliokuwa amekuja kwenye ushindani, kumpiga 3 sio jambo dogo. Ni jambo zito kabisa. Kwa hiyo sasa wanatakiwa waungane na Simba hii ya Mzaramo, Simba waloisusa, Mzaramo yuko nao muda wote. Maana wanakaa oh, sijui Mangungu try again. Simba sio ya try again wala Mangungu, Simba yangu mimi Mzaramo. Ndio maana kote kote nipo. Wakati sahihi wa kuungana na Mzaramo na Simba wake kwenda kuisapoti Simba kuhakikisha inapata matokeo, na mwakani tunacheza klabu bingwa kimataifa. Huyu Azam tayari tushamsogeza tayari. Anakuwa basi sasa atakuwa mwendo wake anatembelea tumbo. Sasa sisi tunachotakiwa hapa palipobakia, tuna mechi mbili za nje. Tulikuwa na mechi 3 ngumu, lakini bado tumebakisha mechi mbili. Hizi mechi mbili twende tukamfunge Kagera, tuje tummalize Dodoma, alafu baada hapo wote Wale Simba wasiosafiri sasa wanaikuta Simba yao mechi zote tunamaliza nyumbani. Ni wakati sahihi wana Simba kuungana kuhakikisha furaha yetu ya Simba inarudi. Simba hii ni ya Mgunda.
Mashabiki wa Yanga wanauliza mnagombea nini?
Au utakiwi kusema nao, unasema nao wa nini? Au mashabiki wa Mvimvinywila unasema nao wa nini? Hii ni Simba. Wale wasema sijui tutakuwa nafasi ya 4, sijui tutakuwa nafasi ya 5.
Mnagombea nini wanasema?
Sisi sio kugombea wao hadi sasa hivi wanacho nini? Si tayari nishabeba mawili mimi ujue. Yako kabatini mawili. Ngao ya jamii na yeye kagombea nimemang'anyua. Ile nyingine kagombea huyu Azam alomuona wao bora na ni bora kwa sababu amewatogofula hapa kwa Mkapa nilikuwepo.
Wanasema waliwaachia tu.
Kawatia, kawafunga, nani kawaachia?
Kawaachia nyie anasema. Yanga wanasema waliwaachia nyie.
Azam ametuachia, na leo ametuachia.
Yanga wamewaachia nyie.
Azam alitoka kule Mwanza kwa sababu ya Kayoko. Si umeona leo yuko Alagija pamoja na yeye alikuwa nyanyabi nyanyabi, lakini umeona shughuli. Wewe ukuona nyanyabi nyanyabi kaka?
Kwa sababu gani? Penalti?
Nyanyabi nyanyabi kuna mtu alishika kule.
Sababu ya penalti.
Kuna mtu alishika. Lakini ile wapi? Lakini ukaona faulo za nje ya 18 nyingi nyingi, lakini zikiwa kule hiyo ile penalti, kabla ile penalti pale katikati mtu alifanywa nini? Si alichezewa faulo. Kwa hiyo ina maana sasa hivi sasa ni wakati sahihi kila mwenye kupenda Simba na aliyokuwa wana Simba aangalie hiki kikosi. Kikosi cha Simba hakikuwa kubaya, tulikuwa tunacheleweshwa, tunabenchika. Umemwona yule Fredi si umemwona leo mali zote za kwake, zote zinazokuja za juu. Sasa Mgunda kwa kuwa ana akili akamwangalia akasema huyu sitoi. Ulikuwa unamuona kabisa kila mtu, ulikuwa unamuona kila mchezaji mmoja. Wa nani walikuwa yule nani yule anaitwa nani halfback 4 yao alotoka Yanga yule.
Bangala yule.
Yani Litombo Mbagala nani Bangala Bangala ulikuwa unamuona atoki yeye na mwenzake wanakaa naye muda wote, muda wote.
Mbagala wapi Bangala?
Kwa hiyo mbele wanapungua, sisi tukisogea tukiwa tunawapiga counter tunawasogelea kwa nguvu.
Tunasogea kwa
Winga kama unavyomuona kule, winga Barua, winga Chasambi. Balaa lilikuwa kubwa sana.
Balaa ilikuwa kubwa.
Balaa lilikuwa kubwa kama tulivyofanya interview kule, nikaambia ule mstari wa mbele ili ni muue Azam nyingi. Nakumbuka mnakumbuka na kipande mnacho, ili ni muue. Nilisema pale winga anatakiwa Edwin Balua, winga Chasambi, pale namba 9 unaweza kumweka MZARAMO ambaye Mzamiru chini. Nilisema yani nilikuwa namaanisha mtu wa juu pale ni mtu wa kuhold tu mipira, lakini hawa wengine wanapita.
Yeyote tu.
Kilichotokea katika zile winga kweli nimefanya kafara hapa, haijawahi kutokea. Hii kafara haijawahi kutokea. Kufuru minallahi. Kufuru kubwa hii kabisa.
Tunakwenda sasa Bukoba ambapo Yanga jana walicheza na Kagera Sugar, watakuwa wanawasubiria ili walipe kile ambacho ndugu zako wamewafanyia.
Walipe kwetu sisi sio? Haina shida. Sisi tunakuaga wala Simba hii ya Mgunda. Walipe basi, inshallah tutaonana Bukoba kule. Tukimmaliza yule Kagera tunakuja na huyu. Sasa utamshangaa sasa Mgunda anavyoenda kuzichukua pointi tatu tatu kwa magoli mengi wote.